Na kipindi kilichopita tulizungumza juu ya kushiriki liturujia ili kutakatifuzwa, na basi leo hii pia tunafanya mwendelezo wa pale ambapo tulikomea, ambapo baba alitupa dokezo kwamba tungezungumza juu ya Dominika. Nikukaribisha sana, nina imani ya kwamba umekaa mkao wa kupokea, lakini pia kama utakuwa na swali kuhusiana na Dominika na mengine mengi kuhusiana na kile ambacho tutakizungumza hapa, tuma basi ujumbe wako mfupi kupitia namba 0735 787820, 0735 787820. Kwa niaba ya Nemes Victor Michael nyuma ya kamera, ili kukufikishia basi haya yote katika kipindi cha Mungurumo wa Sifa, lakini hasa katika ukurasa wetu ule wa YouTube Mwangaza Digital. Naitwa Rose Mwana wa James mjukuu akipeleka. Karibu katika kipindi cha Mungurumo wa Sifa, kipengele cha liturujia, na tayari tunao ugeni hapa studioni. Tumsifu Yesu Kristo. Baba, habari ya utume?
Milele amina. Njema, tunaendelea vizuri. Mungu anatubariki na hasa leo katika sikukuu hii ya kutukuzwa kwa msalaba.
Kutukuka. Asante.
Katika mabadiliko mapya ya liturujia wameandika kutukuzwa kwa msalaba, sio tu kutukuka kwa msalaba.
Kwa kutukuka, kutukuzwa,
Msalaba umetukuka, lakini lazima kuwe na watu wanaotukuza, na hao watu ndio ni sisi ambao tunaamini katika Kristo.
utukuza, ndio. Asante sana baba kwa nyongeza hiyo ambayo mimi nimeipata leo. Nafikiri hata Nemes alikuwa hafahamu. Tukukaribishe sasa, tukianza kufanya ainisho la mada iliyopita katika kipindi kilichopita, lakini pia mada ya siku hii ya leo.
Kama ulivyodokeza dada Rose, dada wa upendo, kweli kwamba tunaendelea kujifunza juu ya liturujia, na tunapoongea juu ya liturujia kwa kweli tunaongea juu ya yale maadhimisho yote rasmi yanayofanyika, na kuna watu wengi tu ambao wanahudhuria hayo maadhimisho ya kiibada bila kutambua wanachokiadhimisha, na ndio maana tukasema kwetu Wakatoliki tunaposhiriki katika liturujia tunashiriki ili tutakatifuzwe. Na kwa hiyo basi ili kuelewa vizuri mada hiyo, tukasema katika kipindi kilichopita jambo la kwanza tukaangalia mada ndogo ya umaana wa Sabato, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakituuliza kwamba Sabato ya Wakatoliki au ya Wakristo ni ipi? Lakini baada ya mafundisho yale tuliyofanya juu ya maana ya Sabato, leo tunataka kuhamia kwenye umaana wa Dominika. Na tulipohitimisha ile maana ya Sabato tulisema kwamba Wayahudi wakitumia Zaburi ya 118 aya 24 inayosema hii ndiyo siku aliyoifanya Bwana, tutaifurahia na kuishangilia. Basi Wayahudi wanamshukuru Mungu. Wanamshukuru kwa sababu mbili, kwa sababu ya tendo la uumbaji, lakini pia na kukombolewa kwao kutoka utumwani Misri. Basi leo kama nilivyosema hapo awali, tujifunze tena juu ya umaana wa Dominika.
Nashukuru sana kwa kutupa dokezo la kipindi kilichopita, lakini pia ainisho la kile ambacho tutakwenda kukizungumza siku ya leo. Kwa mada hii ndogo ambayo umetupa juu ya umaana wa Dominika, msikilizaji atarajie hasa kujifunza vitu gani leo?
Atarajie kujifunza mambo matatu, japokuwa si kwa uhaba wa muda sijui kama tutafaulu kujifunza yote, lakini kwa sasa ni ataje juu ya Dominika kama siku ya pekee kwa Wakristo, Dominika kama siku ya zawadi ya Roho Mtakatifu, na Dominika kama Pasaka na familia.
Ndio. Tukianzia hapo hapo baba, kabla tujafika mbali na siku hiyo ya kwanza ya pekee kwa Wakristo, upekee huo ukoje hasa?
Tunasema kama vile ambavyo kwa mfano Wayahudi walivyomshukuru Mungu kwa uumbaji na ukombozi, ndio matukio mawili muhimu kwa imani yao. Ndivyo ilivyo kwetu, tukio la Kristo kwa Wakristo ni kitu muhimu sana. Na tunapoongea juu ya tukio la Kristo, kwa kweli hatuwezi kuacha mambo matatu juu ya kuteswa kwake, kifo chake na ufufuko wake. Na Mtume Paulo aliliweka hili wazi aliposema kwamba basi ikiwa Kristo anahubiriwa ya kwamba amefufuka katika wafu, mbona baadhi yenu husema ya kwamba hakuna kiama cha wafu? Lakini kama hakuna kiama cha wafu, Kristo naye hakufufuka. Tena kama Kristo hakufufuka, basi kuhubiri kwenu ni bure na imani yenu ni bure. Paulo huyo anaendelea tena kusema, naam, na sisi tunaonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu, kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo, ambaye hakumfufua, na ambaye kama hakumfufua Au ikiwa wafu hawafufuliwi, Kristo naye hakufufuka. Na kama Kristo hakufufuka, anasema Paulo, imani yenu ni bure, mngalimo katika dhambi zenu, na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea. Lakini sasa anamalizia Paulo, Kristo amefufuka katika wafu, limbuko lao waliolala. Paulo anaandika hilo katika waraka wake wa kwanza kwa Wakorinto sura ya 15 aya 12 hadi ya 20. Basi ainisho hili la Paulo ni msaada wetu kubwa wa kutambua hata upekee wa siku ya Dominika ambayo tumesema kwamba inaazimisha tukio la Kristo, na tukio la Kristo hatuwezi kulibandua kutoka kwenye kifo, mateso yake kwanza, kifo na ufufuko wenyewe.
Tukianzia kufuatia maneno haya ya Mtume Paulo, natamani utuongoze kuangalia kwa undani yale ambayo yanajenga tukio hili la Kristo.
Ni kweli kwamba katika karamu ya mwisho kwa mfano, tunatambua kwamba Yesu aligawa mwili na damu yake, alama za uwepo wake katika dunia, alama za kujitoa kwake kwa ajili ya wokovu wa wanadamu. Na hivyo katika karamu hii alikuwa kweli anatazamia kifo, na hivyo alibadili kifo kwa tendo la upendo wake pale msalabani. Na kwetu wanadamu sasa kifo, wengine wanafikiri tu ni mwisho, unaweza hata kuwa mwisho wa maisha haya, inaweza hata ikawa ni uharibifu wa mahusiano. Lakini basi kwa Yesu kwa kweli alifanya badiliko kubwa, akafanya tendo la kutuletea sisi wokovu kwa njia ya hiyo alama ya mateso na kifo, kwani kile alichokitenda Yesu kinatuonyesha kwamba kwa mapendo ametuletea ushindi dhidi ya kifo. Na kwa hivyo kwa waamini wote tunazidi kukumbushwa kuwa mosi, kifo bila karamu ya mwisho kingekuwa ni huzuni tu, kisingekuwa na maana. Na karamu ya mwisho bila kifo ni sawa na ishara bila uhalisia. Karamu ya mwisho na msalaba kwa pamoja ndivyo vinajenga Ekaristia, ile tukio kubwa ambalo kwa asili yake linamaanisha shukurani, lakini katika imani linamaanisha zaidi ya shukurani. Na basi karamu ya mwisho na msalaba bila ufufuko tunasema kwamba ingekuwa ni angamizi la matumaini. Msalaba, karamu ya mwisho na ufufuko vinafanya fumbo moja, fumbo la Pasaka lisilogawanyika. Na ufufuko ni kwa kweli tunasema kwamba ni mwitikio wa Mungu wa kimungu, na tafsiri ya kimungu ya msalaba tunaipata, tunaielewa vizuri tunapomwangalia Yesu aliyefufuka.
Kwa maana hiyo, baba, unataka kutuambia kwamba kwa yale pia uliyoyazungumza, Ekaristi Takatifu inamaanisha karamu ya mwisho tu?
Hapana, tuseme moja ya maana yake ni hiyo, bali lakini pia tunatambua kwamba kuna uwepo wa sadaka ya Kristo, tendo halali kabisa la kuabudu ambalo huwa wakati huo huo ni tendo la upendo. Kwa hiyo tunaabudu lakini pia ni alama ya upendo. Kwa hiyo sio tu karamu, sawa? Na hilo basi mwinjili Yohane anatuandikia katika Injili yake sura ya 13 aya ya kwanza. Na hivyo tunaweza kusema kwamba kushiriki katika Ekaristi kwa kweli kunadai kushiriki katika mateso ya Kristo. Katika kushiriki kwetu huku basi hata mateso yetu yanakuwa sadaka kama mateso ya Kristo. Na ndio ukweli aliounena Mtume Paulo tena alipowaandikia Wakolosai katika barua ile kwa Wakolosai sura ya kwanza aya 24. Paulo anasemaje? Anasema, sasa nayafurahia mateso nilionayo kwa ajili yenu, tena nayatimiliza katika mwili wangu yale yaliyopungua ya mateso ya Kristo kwa ajili ya mwili wake, yaani kanisa lake. Kwa hiyo Paulo anajaribu kuunganisha mateso yake, lakini yale yanayotokana na kulikiri jina la Kristo na mateso ya mwalimu wake Yesu. Basi tunatambua kwamba ukuu wa ufufuko wa Kristo kwa kweli ndio ambao unaotutoa kutoka katika Kiriake Hemera, ule wazo la zamani lile la kuzingatia tu Sabato. Lakini sisi ni watu wapya katika Agano Jipya. Sisi tunaitwa Anastasia Hemera, ni watu wa ufufuko wa Bwana, ni watu wa ile siku ya Bwana. Kwa hiyo hatutahimiza sana tena Sabato kama tulivyosema katika kipindi kilichopita, lakini tutahimiza hiyo siku ya ufufuko.
Kwa kutaja kwako siku ya ufufuko kunadokeza siku ya kwanza ya juma. Na tukifanya marejeo, natamani utushirikishe wainjili wanashuhudiaje ama wanashuhudia nini juu ya siku hii ya kwanza ya juma?
Basi kwa bahati nzuri sana kwamba wainjili rasmi wote wanne, yani wale watatu ambao tunawaita wasinotiki, yani Mathayo, Luka, Marko na mwinjili Yohane, wote wanne kwa kweli wanaongea juu ya siku ya Bwana.
Ndio.
Tukifanya safari kidogo katika yale walioandika, naomba nianze na Mathayo. Mathayo katika Injili yake sura ya 8 aya kwanza hadi ya 6, pale nafupisha maneno hayo, anasema hivi: hata sabato ilipokwisha, ilipambazuka siku ya kwanza ya juma. Hayuko hapa, kwani amefufuka kama alivyosema. Na vivyo hivyo hata tukienda kwa mwinjili Marko sura ya 16 aya ya 2, pale tunasoma hivi: hata alfajiri na mapema siku ya kwanza ya juma wakaenda kaburini, jua lilipoanza kuchomoza. Vivyo hivyo Luka hapa tuna nukuu mbili. Nukuu ya kwanza ni Injili hiyo ya Luka sura ya 24 aya ya kwanza.
Ndio.
Siku ya kwanza ya juma ilipoanza kupambazuka, walikwenda kaburini wakiyaleta yale manukato walioyaweka tayari. Hivyo hivyo sura hiyo hiyo ya 24 aya 13 tunasoma hivi: natazama siku ile ile watu wawili miongoni mwao walikuwa wakienda kijiji kimoja jina lake Emau. Tukiendelea kusoma mbele utaona kwamba kuna dokezo la hiyo siku ya kwanza ya juma. Basi na hatimaye tuangalie kwa mwinjili Yohane. Mwinjili Yohane kuna nukuu mbili.
Ndio.
Yohane sura ya 20 aya ya kwanza tunasoma kwamba hata siku ya kwanza ya juma Mariamu Magdalene alikwenda kaburini alfajiri. Na Injili ya Yohane sura ya 20 aya 19 tunaambiwa kwamba ikawa jioni siku ya kwanza ya juma. Kumbe kweli swala la siku ya kwanza ya juma sio geni kwa wale wainjilisti, wale wainjili walioandika Injili. Basi ni mwaliko tosha kwamba hata wapendwa waamini wajue kwamba siku ya Bwana ndiyo siku yetu wa Kristo ya kumwabudu Bwana.
Turudi nyuma kidogo baba, katika tukio hili la mwisho ambalo ni muonekano wa mara ya pili wa Yesu mfufuka kwa wafuasi wake. Natamani utuambie linatufundisha nini hasa?
Tunatambua kwamba kweli Yesu alipotokea mara ya kwanza, Injili inatuambia kwamba Tomaso hakuwapo. Hivyo ndivyo ambavyo tunavyohadisiwa juu ya tukio la ufufuko, na ndivyo ambavyo anavyoweza hata Yesu akatokea katika maisha ya kila moja. Tusimtambue kwa sababu hatuko eneo la tukio au kwa sababu nafsi zetu haziguswi sana na hilo tukio la ufufuko. Na kwa hiyo lakini Yesu yuko daima katika maisha yetu, na ndio maana tunaona hata kwa Tomaso Yesu akasubiri siku 8 zipite. Na kwa kuwa basi ni juma lina siku 7, siku ya 8 atakapomtokea Tomaso tena ilikuwa ni siku ya kwanza ya juma. Tomaso alipomwona Yesu mfufuka akawa wa kwanza kutoa tamko la imani ambalo hakuna mfuasi mwingine mpaka siku hii aliyeweza kusema hayo maneno ya Tomaso. Tomaso yule yule ambaye Yesu anatokea hayupo, anaonyesha shaka ya kiimani, lakini anapomwona Yesu mfufuka anasema Bwana wangu na Mungu wangu.
Na Mungu wangu.
Yohane sura 20 aya 28. Ndiyo maana hata katika ibada ya misa siku ya kwanza ya juma mpaka leo tunakiri hata sisi imani yetu kwa sala ile ya Nasadiki, ambamo tunakiri pia kwamba Yesu amefufuka.
Kwa masimulizi hayo ya wainjili juu ya ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, je, yanafanana?
Kama vile ambavyo hata nilipopitia kwa haraka kuyasoma mtaona kwamba hayafanani maneno yake, yani namna wanavyosimulia, lakini content yake, ile kitu, wazo kuu hilo linafanana. Basi na ukirejea hata nukuu hizo tulizozitaja punde, utaona kwamba hao wainjili kweli wanasimulia juu ya ufufuko wa Bwana, na katika masimulizi yao utagundua kwamba kuna tofauti kama hivi nilivyodokezea, lakini hizo tofauti haziondoe ule ujumbe wa msingi. Mlolongo wa matukio katika masimulizi yao ni vigumu kusema yafanane yote, kwani kila mmoja alikuwa na jambo pekee alilotaka kulifikisha kwa watu aliowaandikia.
Lakini katika tofauti hizo zote jambo moja wapo wanakubaliana wote, na hilo ndilo ambalo nililisema hapo awali kwa lugha ya kigeni kidogo, lakini kwa watu wa imani wanapaswa kujifunza hilo. Anastasia Hemere juu ya siku ya Bwana ilikuwa ni siku ya kwanza ya juma.
Bwana ya juma. Kwa hayo yote uliotueleza baba, ni mambo gani ambayo yanaweza na yanapaswa kutufikisha kwenye ukweli wa siku hii ya Bwana?
Mambo yako mengi, lakini jambo moja ni dhahiri kwamba tulisema kwamba Sabato ililindwa kwa uwezo wote na Wayahudi. Na hakuna kweli Myahudi ambaye aliweza kuichezea Sabato hivi hivi tu. Na kisheria kulikuwa hata na makatazo yaliyokuwa makali kweli. Tunaweza kuangalia kwa mfano katika kitabu cha Kutoka sura ya 31 aya 14, pale tunasoma hivi: kila mtu atakayeitia unajisi hakika yake atauawa. Kwa kuwa kila mtu afanyaye kazi katika siku hiyo na hiyo basi atachukuliwa kwamba yuko mbali na watu wake. Tamko kali kama hili la Kiyahudi linapaswa kusema kwamba linadai maelezo ya kina juu ya kuishi Sabato. Na kwa hiyo hata watu wa upande wetu hata wakiwemo wale ambao wanaojiita wa Sabato, basi wasichukulie makatazo haya ya Kiyahudi juu juu. Ni lazima waende kwenye kina, kwenye mila na desturi zao, lakini pia lazima wafunguke kuangalia namna Mungu alivyojifunua kwetu kwa njia ya Kristo. Na hata baada ya uhamisho wa Wayahudi tunatambua kwamba makatazo juu ya kazi siku ya Sabato yalizidi kuwa mapana zaidi. Mfano, hata kujilinda ilizuiwa, ilikatazwa siku hiyo hata kujilinda. Ukienda kusoma katika kitabu cha kwanza cha Makabayo sura ya 2 aya 34 hadi 38. Na ndio maana hata katika historia utaona kwamba wale wapinzani wa Wayahudi, kwa mfano wale wa Palestina wengine, walikuwa wakitaka kuwavamia, kuwaweza Wayahudi, wanawavamia ile siku ya Sabato, kwa sababu kulikuwa na katazo hata la kujilinda.
Sabato. Kwa hiyo kama mtu anakuja kukuua wewe tulia tu.
Na kwa hiyo anakuvamia katika siku hiyo unatulia. Basi kwa kweli ni jambo ambalo ni la ajabu kidogo, lakini katika namna yao waliweka kitu kama hicho.
Kwa kweli.
Lakini pia basi tutambue wakati huu wa Agano Jipya sisi tunakutana hata na makatazo mengine ya kisheria. Kwa mfano katika Injili ya Yohane sura ya 9 aya 15 hadi ya 16, pale tunaona kwamba kwa kweli hata kutengeneza tope la kumpaka mtu jichoni ili aweze kupona siku ya Sabato, wale Wafarisayo walikataza. Lakini Yesu hakutii, kwa sababu kumponya yule kipofu kulikuwa na maana kubwa kuliko tu kusema kwamba natii katazo la Sabato. Lakini pia tunatambua kwamba hata kuvunja masuke na kula kutokana na njaa iliyowauma, Mathayo sura 12 aya ya kwanza hadi ya pili, hata hapo wale mafarisayo na nini walikataa, lakini Yesu atasema kwamba kuna exception, kuna mambo ya upekee katika kila sheria inayotokea, na zaidi sana kwamba yeye Yesu ni Bwana wa Sabato. Jambo linalopelekea basi hata Yesu wa Nazareti kusema hivyo ni bayana. Basi hata sisi tutambue kwamba si mwanadamu kwa ajili ya Sabato, bali Sabato ni kwa ajili ya mwanadamu.
Mwanadamu.
Basi Mathayo sura ya 2 aya 27 inaweza kutusaidia mengi, hata kuelewa kujipanga upya kwa hiyo siku ya Bwana inavyotangazwa katika Agano Jipya.
Kabla ya kusali pamoja sala ya Malaika wa Bwana, natamani tuhitimishe na swali hili juu ya sheria kuelezwa kwa namna ya kuvuka mipaka. Ni nani hasa anapaswa kulaumiwa?
Basi tunatambua kwamba sheria na utafsiri wake ikiwa katika mipaka yake sio shida, inaeleweka vizuri. Lakini basi sheria na utafsiri wake inapovuka mipaka, tusiseme kwamba tumlaumu mtu yeyote, kwa sababu ni kitu cha kihistoria kwamba yale mambo ambayo Wayahudi waliyaishi wakati wa Yesu yalikuwa na historia ndefu.
Ndio.
Na kwa hiyo basi kilichotakiwa kwamba baada ya sasa ya ujio wa Yesu ambaye ni nabii mpya, nabii wa Agano Jipya, ndipo hapo badiliko lingeweza kutokea. Hata kwa Wayahudi kutomsikiliza Yesu na mabadiliko aliyoyaleta, bado hatuwezi kuwalaumu Wayahudi, lakini tuzidi bado kuwaelimisha wale Wayahudi na kuwaelimisha hata wale wengine ambao wanaona kwamba Sabato ni muhimu kuliko siku zingine, ikiwemo ile siku ya kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Ni wazi kwamba Mafarisayo wao walishikilia sheria, na sheria hii tunatambua kwamba walishikilia kwa sababu ya mapokeo walioyapokea, na kuna mifano mingi tu ya namna yao. Kwa mfano Rabi Elieza ambaye anasikika sana, Elieza ambaye anaitwa Elieza mkuu, yeye anasema kwamba alihimiza yafuatayo kwamba mtu aliruhusiwa kwa mfano kumpanda punda siku ya Sabato, lakini hakuruhusiwa kubeba mshipi wa kumharakisha mtu kwa mfano kufanya kitu kingine. Kwa hiyo utaona kwamba sheria inaruhusu kitu kimoja lakini inakataza kitu kingine.
Kitu kingine.
Kwa mfano kulikuwa na huyo Elieza mkuu, yeye alifundisha, huyo rabi alifundisha hivi: mwanamke hakuruhusiwa kujiangalia katika kioo siku ya Sabato. Kwa kina dada wa siku hizi wangepata shida sana. Kwa sababu gani?
Kwa kweli.
Kwani eti anaweza akaona mvi katika kichwa chake na akashawishika kuinyofoa ile mvi. Akiinyofoa tu siku ya Sabato amefanya kazi. Kwa hiyo utaona ni kitu cha ajabu sana.
Kwa kweli.
Huku ni kufanya kazi kweli kuivunja Sabato, lakini basi kwa namna ya matokeo yake. Nimalizia kwa kusema kwamba huyo huyo Rabi Elieza mkuu alifundisha kwamba ukitaka kumeza siki ni ruksa, lakini si tuseme kusukutua mdomo wako hata ukitumia siki hiyo hiyo. Kwa hiyo tunaona kwamba kuna makatazo ya Kiyahudi ambayo kweli lazima yaangaliwe kwa namna mpya.
Basi nikukaribisha wewe ambaye hukupata nafasi pengine ya kuanza na sisi, bado hujachelewa, kuna mengi pia ya kupokea. Kwa yale ya mwanzo yamekwisha kupita, lakini kukumbusha ya kwamba tunao ukurasa wetu wa YouTube ambao unakwenda kwa jina la Mwangaza Digital. Huko unaweza ukapata mengine mengi yale ambayo utakuwa umeyakosa. Kwa wewe ambaye umepata nafasi ya kuanza nasi, basi nikukaribishe tufanye mwendelezo tukiwa naye hapa misionari wa shirika la Damu Azizi ya Yesu, na kwa niaba yake ninaitwa Rose Mwana wa James Mjukuu akipeleka nyuma ya kamera kwa ajili ya kuhakikisha kwamba matangazo haya yanakufikia kule kunako YouTube. Anaitwa Nemes Victor Michael. Karibu tuweze kulisongesha gurudumu hili na tuendelee mbele kwa pale ambako tuliweka mapumziko mafupi. Kabla ya kwenda kusali sala Malaika wa Bwana, Baba alitujuza juu ya nani ambaye anapaswa kulaumiwa kwa zile sheria ambazo tumeelezwa na kwa namna gani ambazo zimepelekea pengine kuvukwa kwa mipaka kadha kadhaa. Baba akatufafanulia nani alaumiwe na ametueleza kwa uzuri. Natumai ya kwamba ulipata kuelewa na kusikia kwa kina. Tuendelee mbele baba, lakini kwa sasa hivi natamani tufahamu Kristo ndiye muasisi wa Agano Jipya. Sasa kama ndiye muasisi wa Agano Jipya, yeye alizungumza nini juu ya siku hii ya Sabato?
Basi ni kweli kwamba ili tuweze kuelewa vizuri maana ya Dominika, kila mara utaona kwamba tunarudi hata hatua moja mbili nyuma ili kutoka kwenye Sabato tuielewe hiyo siku ya Bwana au siku ya Dominika.
Ndio.
Na sasa juu ya Yesu kuelewa, kuelezea na kushiriki Sabato, kwa mfano tukienda kusoma katika Injili ya Luka sura ya 3 aya 16, pale tunaambiwa kwamba hata Yesu kwa kweli alikuwa na desturi ya kuingia kwa mfano katika sinagogi. Sinagogi ni iko ndani ya wazo la Kiyahudi la Sabato, na Yesu alishiriki kwa sababu na yeye ni Myahudi, alishiriki. Na hata tukienda kusoma Injili ya Marko sura ya 2 aya 28, yeye huyo aliyejitambulisha kwamba ni Bwana wa Sabato, anashiriki pia hata mambo fulani ya Sabato, lakini atayapatia maana mpya. Lakini cha ajabu ni kwamba yeye ambaye alisema kwamba kweli msizani ya kuwa nalikuja kutangua Torati na manabii, la sikuja kuitangua bali kuitimiliza, kama tunavyosoma katika Injili ya Mathayo sura ya 5 aya 17. Basi swali linaulizwa, kwa nini basi sasa ufufuko wake utokee siku iliyofuata Sabato? Kwa nini hakufufuka tena siku ya Sabato? Au kwa nini basi kuna maendeleo, kuna hatua tena mbele juu ya kutokea kwa ufufuko wake ile siku ya kwanza ya juma? Hayo ni maswali ambayo tunaweza kujiuliza na yanayotusaidia bado kutafakari na kuielewa vizuri hiyo siku ya kwanza ya juma. Lakini sisi tunatambua kwamba yeye Yesu alifahamu fika pia kwamba siku ya Sabato ni kweli ni siku ya mapumziko, inaweza hata kuwa siku ya ibada, lakini ataushangaza ulimwengu, atawashangaza wale waliomfuata. Tunatambua kwamba kama tulivyodokeza hapo awali, alipowatokea wafuasi wake baada ya kufufuka, Aliwatokea ilikuwa ni siku ambayo ni ya kazi, na ndiyo maana Tomaso tunaambiwa hakuwepo. Lakini kwa nini? Basi kwa bahati tulisema kwamba Yesu anapokuja kutokea tena ile siku ya 8 ambayo ni siku tayari ya kwanza ya juma, Tomaso alikuwepo akamshuhudia Yesu mfufuka na akakiri imani yake. Tukio hili ni kati ya matukio muhimu sana katika safari ya kiimani. Tulisema kwamba hata sisi katika maisha yetu tunaweza kuchelewa kukutana na Yesu. Tunaweza hata kuchelewa kukutana na huo mruko wa kutoka Sabato kwenda katika siku ya Bwana, yani ya Dominika. Lakini kuchelewa huku hakumaanishi kwamba hatutaweza kuufikia ukweli, kuufikia mwanga wa ufufuko.
Baada ya kuona kirefu juu ya Dominika kama siku pekee kwa Wakristo, tuhabarishe namna ya pili ya kuelewa siku hii ya Dominika.
Basi namna ya pili tulidokeza hapo awali ya kuielewa Dominika, tunasema kwamba ni zawadi ya Roho Mtakatifu. Tunatambua kwamba jioni ya siku ile ya kwanza ya juma kweli Yesu alifufuka na akawatokea wanafunzi wake, akawavuvia hata akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Wowote mtakao waondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakao wafungia dhambi watakuwa wamefungiwa. Hilo tunalisoma katika Injili ya Yohane sura ya 19 aya ya 20. Lakini hilo tunataka kusema nini? Tunataka kusema kwamba kwa kweli Dominika iliyo siku ya Pasaka au Pasaka ndogo inadai kabisa upya wa maisha. Upya ule wa maisha unaotokana moja na kukiri kwamba tumekosea kupitia maisha yetu ya kale. Lakini jambo la pili, lazima tuombe tupate ondoleo la dhambi. Na ndipo basi tukipata neema ya utakaso tutaweza kusema kwamba sisi tunauishi upya wa ufufuko, na upya huo uliendana na zawadi ambayo Yesu aliahidi ya Roho Mtakatifu.
Kuna ashiria lolote toka kwa Bwana wetu Yesu Kristo mfufuka juu ya Dominika kama zawadi ya Roho Mtakatifu?
Tunaposema ashirio, lazima kwanza tumhabarishe vizuri msikilizaji wetu asije akasema neno gani hilo hajalisikia katika Kiswahili. Tunaposema ashirio ni kitu kinachoeleleza, kinachoonyesha juu ya kwamba je, Roho Mtakatifu anahusiana vipi na Dominika. Na hivyo viashirio au vielelezo kwa kweli katika imani na katika maandiko matakatifu viko vingi. Kwa mfano, Yesu baada ya kufufuka kwake aliendelea kweli kuwatokea wafuasi wake siku 40 kabla ya kupaa kwake. Hilo tunalipata katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza aya ya 3. Lakini pia tunatambua kwamba katika kipindi hicho baada ya ufufuko, kwa kweli aliwapa wafuasi wake ahadi, na ahadi hiyo alisema kwamba nitawaletea Roho Mtakatifu, nitawaletea mfariji. Na nukuu mbili tunaweza kuzitaja zinazotuhakikishia hilo. Luka sura 24 aya 49, pale tunasoma kwamba natazama, nitawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humo mjini hadi mvikwe uwezo utokao juu. Kwa maneno hayo, hata kama hataji, Yesu aliahidi kumleta Roho Mtakatifu ambayo ni zawadi inayotoka kwa Baba na kwa Mwana. Na hivyo hivyo hata tukienda kusoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza aya ya 4 hadi ya 5, hapo tunasoma hivi: hata alipokuwa amekutana nao aliwaambia wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohane alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Kumbe kweli Yesu anayeongea juu ya kufufuka kwake anaongea pia juu ya hiyo zawadi kutoka kwa Baba.
Kwa ahadi hizi za Yesu juu ya kumtuma Roho Mtakatifu mfariji zinahusiana vipi na umaana wa Dominika ambao tunajifunza leo?
Basi tunatambua ahadi hii kwa kweli ilitimia siku ya Pentekoste, na Pentekoste hiyo siku ya 50 ilikuwa ni siku ya kwanza ya juma. Tukiendana na hata na hesabu za kawaida za mwandishi kwa mfano wa kitabu cha Matendo ya Mitume, kwamba Yesu alifufuka na aliendelea kuonekana kwa siku 40 baada ya kupaa kwake.
Na siku 10 baada ya hapo ndiyo ilikuwa ni siku ya Pentekoste. Siku ya 50 ahadi ya Roho Mtakatifu ilitimizwa, na ilitimizwa siku ya kwanza ya juma. Ndio uhusiano ulioko kwa ujio wa Roho Mtakatifu na hiyo siku ya kwanza ya juma ambayo ni Dominika. Siku hii ni ya muhimu, ni ya muhimu kwa sababu tunatambua kwamba Roho Mtakatifu aliwashukia mitume, lakini pia hotuba hata ya kwanza ya wafuasi wa Yesu hadharani ilisikika. Ubatizo wa wafuasi wa kwanza wengi, idadi ya kutosha, wakabatizwa wakampokea Roho Mtakatifu. Kwa kweli tunasema kwamba siku hii ya kanisa kudhihirika kwa watu ilikuwa ni siku muhimu sana. Hapa nihimize kwamba kuna desturi, mazoea katika kanisa, tunasema kwamba Pentekoste kanisa lilizaliwa. Tulishaongea tena hili swala siku nyingine. Lakini niseme kwamba kweli Pentekoste kanisa linadhihirika kwa watu wengi kutokana na ushuhuda wa wale mitume. Lakini kwa kadiri ya mababa wa kanisa wanatuambia kwamba toka wakati ule ambapo jemedali alipouchoma ubavu wa Yesu ikatoka damu na maji, maji yale ni kielelezo cha ubatizo na ile damu ni kielelezo cha ushuhuda wa maisha yetu ya kila siku. Kwa hiyo kanisa lilishazaliwa toka msalabani, ila linakuja kuonekana katika uwazi wake siku ile ya Pentekoste. Basi tuseme kwamba maneno ya Yesu, kwa mfano, wewe ndiwe Petro na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, kama tunavyosoma Mathayo sura ya 16 aya 18, yanadhihirika katika uhalisia wake siku ile ya Pentekoste. Na kwa hiyo basi tunaweza kuunganisha Pentekoste, ujio wa Roho Mtakatifu, na Pentekoste, siku ya kwanza ya juma, Dominika, vina uhusiano mkubwa na vinapaswa kuzingatiwa.
Kwa matukio hayo ambayo umetueleza ya siku ya Pentekoste, natamani tuelewe na tufahamu yana umuhimu gani kwa safari ya imani, lakini pia ya muamini katika ujumla wake.
Tumeshasema kwamba kuna upekee wa ufufuko unaoanza kuonekana, lakini pia tunatambua kwamba kanisa la kwanza lilianza kuichukulia siku hii kwa namna ya upekee sana, na ndio maana hata tunaweza kutaja nukuu kadhaa za maandiko matakatifu zinazotudhihirishia hilo. Nukuu ya kwanza ni waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 16 aya ya 2. Tunaambiwa kwamba siku ya kwanza ya juma kila mtu kwenu na aweke akiba kwake kwa kadiri ya kufanikiwa kwake. Hapa tunaona jinsi Mtume Paulo kwa mfano alivyokuwa akisisitiza juu hata ya michango, yani kwamba hiyo siku ya Bwana ni siku hata ya sisi kujitoa katika kile tulicho nacho, na ukusanyaji wake unaelekeza hata unaendelea kufanyika kwa namna mbalimbali hata katika tunapokutana kwa ajili ya maadhimisho. Lakini basi kumbe tunaweza hata kusema kwamba katika maneno hayo ya Paulo, michango hata inayofanyika leo kanisani ina historia ndefu ya siku nyingi, lakini basi busara na kiasi cha kutoa ndivyo ambavyo vinazidi kuhimizwa hata wakati wetu wa leo. Lakini nukuu ya pili ni kutoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 20 aya 7 hadi ya 12. Tunaambiwa kwamba hata siku ya kwanza ya juma tulipokuwa tumekutana ili kuumega mkate, Mtume Paulo katika kitini hiki basi anawaaga kweli waamini kwa hotuba ndefu, na ukitaka kujua urefu wake ukiendelea kusoma hiyo sehemu utaona kwamba hata watu wengine waliweza hata walianza kusinzia, wakionyesha kama hotuba za Paulo zingine zilikuwa ndefu, lakini hata zilikuwa labda na mvuto kidogo, lakini hazikukosa msingi wa kiimani. Basi tunaposoma kwa mfano waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 10 aya ya 10, hapa tunaambiwa kwamba waamini kwa wale Wakorinto waliweza hata walijaribu hata kumlaumu Paulo kwa namna yake hiyo anayoongea, na wakihusianisha na maisha yenyewe ya Paulo. Alipokuwa anaandika alikuwa mkali kweli, lakini alipokuwa anaongea ulikuwa unaonja kwa kabisa ule upendo wa hali ya juu wa Paulo na utayari wake wa kuifundisha imani. Kumbe basi katika hata kufundisha imani utaona daima kuna maelekeo hayo mawili: ukali wa mialiko ile ya kualika watu kwa mfano kwenye imani na maadili, lakini katika maongezi ya kuelezea Basi hata kanuni nyingine inatumika, ya kanuni ya kuwa karibu na watu, kuwaelekeza kwa lugha rahisi. Hayo yote kwa kweli ni matunda ya safari ya imani yaliyotokana na mwanga wa Pentekoste. Na basi nukuu ya tatu na ya mwisho ninayotaka kusema ni kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza aya ya 10. Tunasoma hivi: nalikuwa katika roho siku ya Bwana, nikasikia sauti kuu nyuma yangu kama sauti ya baragumu. Mwandishi wa kitabu hiki cha Ufunuo kwa kweli hapa anaitaja wazi kwamba siku ya kwanza ya juma ni siku ya Bwana. Na tukisema siku ya Bwana tunakumbuka tena maneno yale na yarudia tena ili wasikilizaji wetu wayaelewe. Tunaposema siku ya kwanza ya juma au siku hiyo ya Bwana, basi tunaweza kuiita kwa Kigiriki Anastasia Hemera. Kwake ina maana kubwa kuliko ile azimisho la Sabato tu ile ya Kiyahudi.
Badiliko hili la Sabato mpaka Dominika ni jambo geni kabisa kati ya Wanaisraeli.
Hapana, sio geni, na tunaweza hata kuwa na sababu nyingi. Na tukianza hata kwa kusema kwamba kikawaida baadhi ya sheria ya sherehe au maadhimisho ya Kiyahudi kwa kweli yamebadilika na kupewa maana mpya kadiri ambavyo nyakati za kihistoria zilivyokwenda, ambamo hizo sherehe za zamani sio tu kwamba zilipewa maana mpya, lakini hata kwa kiwango fulani zilibadilishwa maana yake, na ziko nyingi tu. Kwa mfano sherehe iliyokuwa ya mavuno na Pentekoste, lakini pia hata kuna sherehe ya Pasaka na sherehe ya mkate usiotiwa chachu. Hizo sherehe zilipewa maana mpya, ziliitwa hata kwa majina yale yale ya kale, lakini zikapewa maana mpya katika Agano Jipya.
Asante kwa ufafanuzi huo. Tunapohitimisha labda hapa, kabla ya kuja kupitia walau maswali, tuwafikishie wasikilizaji ujumbe gani kwa siku hii ya leo?
La kwanza niseme kwamba tunaposema shiriki liturujia utakatifuzwe, kwa kweli ni kipindi kizuri, kwa sababu tunalenga kwamba mtu anapoenda kwenye maadhimisho hayo ya kiimani awe anafahamu anachoadhimisha, lakini pia hata aweze kushiriki kwa moyo. Na basi mwaliko wetu wa daima ni kwamba usikose kipindi chetu cha Mungurumo wa Sifa kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi tuko hewani. Usikose kipindi hiki ili uendelee bado kujifunza mambo mbalimbali yanayohusu sio tu liturujia, lakini imani, historia ya kanisa, juu ya maadili, kuhusu mziki mtakatifu. Nyakati hizo zote ni nyakati za kukua katika imani na katika maadhimisho yake.
Asante sana kwa ruhusa yako, naomba nipitie jumbe kadhaa hapa, alafu pia tuweze kuruhusu mambo mengine yaendelee.
Anakaribishwa.
Nikianza na huyu anasema, Kristo tumaini letu, nawapata vizuri sana, lakini swali lake liko kidogo nje ya mada tuliyojadili leo. Anaomba kujua maana halisi ya basilika. Godi Isaya kutoka Keindege.
Bazilika, kama mpendwa msikilizaji anauliza hivyo kwa sababu nadhani alisikiliza vipindi tulivyovirusha juu ya bazilika. Lakini kwa sasa kwa haraka tu niseme kwamba kwa kweli bazilika ni kanisa ambalo lina hadhi ya pekee, na maana yake ya awali neno lenyewe lilipozaliwa, kwa kweli lilizaliwa likimaanisha yale mabazilika, makanisa yale makubwa ya Roma. Na makanisa hayo, la kwanza ni la Mtakatifu Petro lililoko Vatikano, la pili ni la Mtakatifu Yohane lililoko Laterano, la tatu ni la Mtakatifu Paulo lililoko nje ya mji wa Roma, na bazilika la nne ni la Maria Mkuu, Santa Maria Maggiore, lililoko karibu na station ya treni inaitwa Termini, station kubwa ya Roma. Basi kutokana na hayo hadhi ya pekee hayo makanisa makubwa manne ya Roma, ndipo hilo neno lilizaliwa. Lakini basi historia, nyakati zilivyokwenda, ndivyo ambavyo hata makanisa mengine ya pekee yalikuja kupewa hadhi hiyo hiyo ya bazilika, ikiwemo huko katika nchi takatifu huko Yerusalemu, lakini hata na sehemu zingine duniani.